Kwa nini huyu kashindwa kulipa? Ndo sasa mimi nikaitengeneza hii nadharia, kwa sababu binadamu anaruhusiwa kutengeneza nadharia zake kwenye kuyaendea mambo bila kutoka kwenye misingi isimtoe ikamuudhi mwenyewe mwenye dunia yake. Maanake tulipowekwa duniani tuliwekwa makundi mawili, na haya makundi yapo mpaka kesho. Kuna kundi la wenye akili na kundi la wapagazi. UPAGAZI SIO TUSI, sawa? Ukienda Kariakoo pale wanaobeba mizigo wale ni wapagazi, maanake ni power ile power.
Wanatumia nguvu zaidi kuliko akili kufanya kazi.
Pale haihitajiki akili pale. Pale akili yako haifanyi kazi. Kibwegebwege akili hainyanyui gunia ujue.
Ni kweli.
Akili itakuja kunyanyua gunia baadaye sana. Lakini kabla ya hapo, mimi na wewe tukija hapa pale tukalikuta gunia au tukakuta gari iko hapa, alafu nyumba inawaka moto. Ili tuiokoe gari, tunatakiwa tuitoe pale. Pale kinachohitajika ni kitu hiki cha kwanza, nguvu.
Moja.
Akili sasa inaingia sehemu nyingi nyingi, lakini kwa kuanzia kwanza power, akili peke yake inakuwa haifanya kazi. Sasa dunia ilivyokuja kubadilika na kuleta huku mbele, dunia ilivyokuja kuendelea, akili ikaanza kuchukua nafasi za watu wenye nguvu. Upilike, umanyira, undigwa, belo.